E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana pia ameweza kuzipata voice ambazo jamaa anaelezea ni rafiki, yani huyu jamaa anaelezea katika hizi voice ni rafiki wa yule mwanaume ambaye katika video ya ngono au video chafu ya GIGYMONEY, yule jamaa ndo alikuwa amelala na GIGYMONEY. So anaitwa Chuma, huyo jamaa. Sasa rafiki yake ameweza kufunguka mambo mengi, akadai kwamba bwana huyo jamaa anahitajiki umaarufu siku zote na ana video nyingi tu, sio za kina GIGYMONEY akina Amber Lulu, zipo nyingi tu za watu hata ambao sio maarufu. Anatafutaga sana na anapataga madiri mengi sana kutokana na yeye hivyo kufahamiana na mastar star. Kwa hiyo kama hapo ambavyo video hizo zimeweza kuvuja hivyo, yeye ndo yupo sehemu amechile, anapata zake, anachekelea, anaona yes, hapa tayari, hapa nishatoboa, hapa lazima madiri nitapata mengi tu. Kwa hiyo jamaa amemwelezea sana, ila mimi niko hapa kukusomea kitu gani ambacho Juma Lokole kaweza kukisema, na mwishoni kabisa baada ya kukusomea pia na comment hapa kwa Juma Lokole nitakuwekea hiyo voice uweze kuisikia. Kwa wale ambao jamani mnataka kuisikia moja kwa moja, unaweza kushuka kwenye content hapo chini, utazisikia hizo voices za huyo jamaa akielezea. Yakaja akasema kwamba haya jamani, nahitaji masikio yenu ambea wote. Anasema mambo yashakuwa mengi, kumbe huyu kaka ni mshenzi sana. Kwa nini asikamatwe jamani? Na yupo hapa hapa anavimba tu. Anasema du. Huyu mwingine akaja akasema sawa, Chuma ni mshenzi, ila ndo Gigi akubali okay. Kufanyiwa hivyo kweli nimelia sana. Kwa sababu kwamba nani mwingine hajaona hiyo connection. Kwa sababu kwamba sema jamani, tuacheni ushabiki mandazi, tuvaeni ubinadamu jamani. Haijalishi GIGYMONEY ana mapungufu gani, lakini huu waliomfanyia sio kabisa. Anasema kwamba sio binadamu. Inauma sana ukilala chini au ukilala chini, lakini inaonyesha kwamba ukikaa chini ukatafakari kwa kina, kuna uchungu fulani hivi unakuja. Nasema wanaume tuacheni kudhalilisha wanawake aisee. Yakaja akasema pia kwamba oh, hawa ndo washikaji ambao siwezi kuwa nao, ambao wanaweza kutoa siri zako kizembe hivyo. Gigi asiye mjua kama ni Chenga ni nani. Anaangalia kabisa kamera ila pale bado hakatai kwamba ila anaangalia kabisa kamera ile pale lakini bado hakatai. Anasema huyu naye mshikaji mnafiki tu. Huyu akaja akasema kweli kabisa. Akaja akasema kweli jamaa sinichi sana. Kwa sababu kwamba mshikaji mkuda kinoma. Kwa sababu kwamba wewe GIGYMONEY hakujua kama anarekodiwa bwana, hebu acheni uongo. Kwa sababu kwamba akajua, na kuna clip Mange Kimambi anamwambia ahakikishe watu hawazione, kwa hiyo alikuwa anajua kabisa. Yakaja akasema huyu kaka kaongea kiume sana ise. Kwa sababu kwamba mimi inaniumiza ila anayo du. Yakaja akasema Juma Lokole na wewe unapenda sana haya mambo ise. Yakaja akasema pia kwamba mimi sijaona wala kusikia jamani. Kwa sababu kwamba Gigi haya bwana, kwa sababu kwamba hapa kusikia yote hayo lakini kuna wadada wakikutana na Mwamba club kwamba hapa na licha ya kusikia yote hayo, lakini kuna wadada wakikutana na Mwamba club watajitongozesha, alo atapita na wengi kozi wanawake wa Bongo sijui tuna shida gani. Huyu akaja akasema kwamba shida yenu si mnataka hela, kwa sababu kwamba you can imagine how many diseases, anasema kwamba he is transmitting around. Yakaja akasema Gigi inaonekana yuko na maadui wengi sana wa kike, hakuna hata mmoja anayemsikitikia katika hii habari. Pia akaja akasema pia kwamba dola 1,000 ya huyo Chuma kaitoa wapi? Kwamba dola 1,000 huyo Chuma kaitoa wapi? Da, huku Burundi tunamuonaga wa kawaida sana. Anasema kwamba kashakuwa na hela kumbe. So by the way, huyu jamaa anasema kwamba Chuma alitumia milioni kama 42, sijui 48, 42, kwenye 40 na kitu hivi. Kwamba bwana alitumia ndani ya wiki mbili tu zikawa zimeisha zile hela zote. Kwa hiyo ni mwamba ambaye anaweza akaenda planet sijui akaenda kama hapo wapi wavuvi camp, akaenda sijui yani yale maclub club yale, akatoa pesa kwanza kwa wale mabodyguard, sehemu za starehe. Hakuna sehemu ambayo Jamaa hajulikani, chuma kama chuma, na wanasema kwamba jamaa waga anatumia hela kinyama, anaweza akafika sehemu akaanza kuwatunza wanawake pesa za hatari. Naona bwana, ile mradi tu jina lake litembee. Akaja akasema kamatwa afungwe kabisa. Akaja akasema pia kwamba oh, da, anasema huyu akamatwa isee. Akaja akasema pia kwamba hapo saa nyingine bila video hela nyingine na kurekodi inazidi we jamani, sijui maana gani. Akaja akasema kwamba chuma Mburundi nasikia analala na wanawake dunia nzima akiwa rekodi ndo kazi yake. Akaja akasema kwamba Mwenyezi Mungu amlani kabisa. Akaja akasema ni tabia yake, anaweza kubeba wanawake kibao alafu akafanya nao mapenzi wote kwa mara moja. Ni huzuni na ana sifa balaa, alafu wote anawarekodi. Kwa sababu kwamba hakuna cha kukamatwa Juma Lokole. Kuna watu wanajeuri sana mjini hapa. Kutambia watu kwamba eti mimi napambana sijui nina hela nalea mwanangu. Anasema kwamba huyo Mungu ndo alivyosema mtu kwamba ndo alivyosema mtu aingiliwe kinyume na maumbile ili alishe familia yake. Kuna mambo mengine watu wanataka wenyewe, ndio maana Mungu asikilizi vilio vya watu wapumbavu kama hao. Hakuna mziki haulipi. Kaona mziki haulipi, so bora ajiuze. Sasa hiyo ndio faida yake. Hakuna sijui ana familia wala nini. Alipoenda huko alijua kabisa fika kama ana familia na mtoto. Akikuwa ataona mama yake pia ataona akikata viuno klabu huko. Lakini pia mtoto akikuwa ataona jinsi mama yake alivyokuwa akitoka toka na kila mtu, kisha kisingizio ni kutafuta pesa kwa ajili ya mtoto. Anasema na hapo ndipo hata huyo mtoto naye ataona ndiyo njia sahihi ya kutafuta hela hiyo. Anasema Tanzania tunazalisha wadangaji wengi sana kwa kuwaonea huruma. Jamani, haya bwana.